Tunashukuru. Haya, kama ilivyokuwa wanasema kwamba somo letu la asubuhi ya leo, kichwa cha somo la siku ya leo ni kwamba tufahamu asili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuifahamu asili yetu. Naanza hivi kwa kusema ya kwamba wewe umejaa neema na kweli, maana katika hiyo umezaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wewe umejaa neema na kweli, na katika hayo wewe umezaliwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo somo la awali tuliona ya kwamba sisi tulikuwepo tangu zamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Baba alitujua tangia kabla hatujazaliwa katika tumbo, kabla hatujaumbwa katika tumbo la mama zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba tulikuwepo tangu zamani naye alikuwepo pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wewe umejaa neema na kweli, maana katika hayo umezaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba kilichozaliwa na roho ni roho.
Yeah.
Sasa ambapo sisi ni roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 7 15 to 18. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Mathayo mstari wa 7 kuanzia 15 nitasoma. Inasema ya kwamba Matthew chapter 7 verse 15 inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu, mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba tujihadhari na manabii wa uongo ambao wanaokuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naendelea kwa kusoma ya kwamba 16 nasema hapa kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba au watumishi tutawajua katika matunda yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wanakuja ya kwamba wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamevaa mavazi ya kondoo kwa ndani, lakini ni mbwa mwitu. Hii ni asili yao, asili yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo asili yao inaonyesha kwamba ati wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Maandiko inaendelea kutuambia kwamba tutawatambua kwa matunda yao. Hii ni matokeo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo tutawatambua kwa matokeo yao. Ile matokeo yao ndio itatueleza hao ni watu wa aina gani. Matokeo yao ya kondoo, ila ni mbwa wakali kwa sababu ya asili yao. Wamevaa mavazi ya kondoo, hii ndio asili yao hao watu. Chanzo chao, yaani wanaonekana ni watu wema, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Na maandiko inaendelea kutuambia kwamba tutawatambua kwa matokeo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Matokeo yao, hiyo ndio matunda yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na matunda yao, hiyo ndio matokeo yao. Hivyo ndio tutaweza kuwatambua. Nikiendelea kusoma mstari wa 18 inaendelea kutuambia kwamba, acha nianze vizuri. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mazabibu katika miiba au tini katika mibaruti? 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na kila mti mwovu matunda mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko iko wazi hapa, inakwambia kwamba hawa watu wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini tutaweza kuwatambua kulingana na matunda yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Matunda yao ndio matokeo yao. Je, watu huchuma mazabibu katika miiba, zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hii ni asili. Mbwa mwitu. Sorry. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hii ni asili. Miiba ni miiba na mizabibu, wala hautakuja ukute mabati. Sorry kidogo, nachanganyikiwa kidogo.
Nilikosea hapo. Maandiko inatoka, je, watu huchuma zabibu katika miiba? Kwamba hakuna miiba, huwezi ukapata pale matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile utachopata kwenye miiba tu ni miiba, lakini hakuna matunda pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Asili au chanzo cha mwiba ni mwiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye miiba utapata tu miiba, hakuna matunda pale. So ndivyo maandiko inakwambia kwamba kwenye miiba huwezi ukachuna matunda pale kwenye miiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na kila mti mwovu huzaa matunda mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachozungumziwa hapa ni asili, ambapo kila mti mwema huzaa matunda mema na kila mti mwovu huzaa matunda maovu.
Yes.
Hivi kwamba kulingana na mtu, kama ni mtu mwema utaona tu matokeo yake, akiwa mazuri utaona huyu mtu ni mwema. Kama matokeo yake ni mabaya, unajua huyu mtu ni mwovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndivyo ilivyo kwamba mti mwema huwezi kuzaa matunda maovu. Hali kadhalika na sisi wanadamu, kama we ni mwema, matokeo yako pia yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu ndivyo alivyo. Mungu yeye ni mwema kila wakati na yeye ni mwema siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo kilichozaliwa na Mungu ni chema. Kwa hivyo sisi waamini tuliozaliwa na Mungu, sisi ni wema milele.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo hatutarajii ama hutatarajia kuona muamini anazaa matunda maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo kilichozaliwa na Mungu ni chema. Sasa sisi waumini pia matunda yetu ni mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alivyo ndivyo pia aliyezaliwa na yeye milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba vile Mungu alivyo ndivyo hata sisi tuliozaliwa na yeye, hivyo ndivyo sisi tuko milele, vile yeye yuko mwema milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia kitabu kingine cha Luka, Luke chapter 6 43 to 45. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Luka 6 43 hadi 45. Luke chapter 6 43 to 45 inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba mti ukiwa mzuri utazaa matunda mazuri, mti ukiwa mbaya pia utazaa matunda mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachozungumziwa haya kwenye haya maandiko, hii ni asili kwamba kama ni mti ni mzuri basi utazaa matunda mazuri, na kama ni mti mbaya basi utazaa matunda maovu.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kadhalika na sisi waumini, mtu mwema pia matokeo yake yatakuwa mazuri, na kama ni mtu ni mwovu pia matokeo yake pia au matendo yake pia hayatakuwa yale ya kuridhisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni watakatifu kwa sababu hiyo ndio asili yetu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi waamini ni watakatifu kwa sababu hiyo ndio asili yetu milele, maana tumezaliwa na Mungu na Mungu ni mwema.
Yes.
Yeye ni mtakatifu milele, nasi pia sisi ni watakatifu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumezaliwa na Mungu ambaye yeye ni mtakatifu, nasi pia ni watakatifu milele. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio asili yetu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba asili yetu ni watakatifu milele kama Baba alivyo mtakatifu. Tukirudi tena kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12 mstari wa 33. Matthew chapter 12 verse 33. Matthew 12:33.
Inatuambia ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hautabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba ukaweze kufanya mti kuwa mazuri naye matunda yake yatakuwa mazuri, ama ukifanya mti kuwa mbaya pia matunda yake yatakuwa mabaya. Hivi kwamba kwa waumini, ikiwa basi muamini ataweza kuenenda katika njia nzuri, basi pia matokeo yake yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na iwapo atachagua kwenda kwa mwenendo mbaya, pia matokeo yake ambayo ndio matunda yake pia yatakuwa mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa shida iko kwenye mti, sio kwa matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba kinachoshughulikiwa hapa ni mti, si matunda yake.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwamba ukiona matendo mabaya ya mwanadamu, si hautashughulikia kila ya matendo, bali utashughulikia mtu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo yeye ndiye mti. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaposhughulikia mti, basi hicho ndio asili yake. So tutakuwa tunarekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo hauwezi rekebisha matunda, bali unarekebisha mti mwenyewe. Bwana asifiwe.
Maana matunda itasaliwa tena.
Asante. Maana matunda pia yatazaliwa pia, si ndio?
Eh.
So the more unatengeneza mti, pia unatarajia matunda mema. Bwana asifiwe.
Yeah. Amen.
Yes. So tunashughulikia mti, sio matunda.
Yeah.
Ndio. Asili ndio mambo yote ya utambulisho wa mambo yote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asili ndio mambo yote ambayo ndio utambulisho wa matunda yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Unapomuona mwanadamu au mwamini, ukimwona matunda yake ndio utamjua huyu mtu ni wa aina gani. Bwana asifiwe.
Amina.
Utamuelewa vizuri ambapo anaenenda vilivyo ama anapotea kulingana na matunda yake au matokeo yake. Wanaoingia sasa hivi tunaendelea na fundisho linalosema kwamba tuifahamu asili yetu. Tuifahamu asili yetu. Hicho ndicho kichwa cha siku ya leo. Nikasema kwamba wewe umejaa neema na kweli, maana ni katika hiyo umezaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utambulisho wetu uko katika matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia kitabu cha Waebrania 2:16. Hebrews chapter 2 verse 16. Hebrews chapter 2 verse 16. Nasema ya kwamba maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo si asili ya malaika, ila atwaa ya uzao wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na hili fungu ni kwamba Kristo asili yake ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba yeye amezaliwa na Mungu na yeye ni Mungu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwamba amezaliwa na mwanadamu, lakini yeye amezaliwa na Mungu na asili yake ni Mungu milele.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni watakatifu kweli kweli kwa sababu asili yetu, yaani asili yetu iko hivyo milele, wala haiwezi kubadilika. Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi kwamba asili yetu sisi ni watakatifu milele na hakuna kitu kinachoweza kuja kikafanya tukabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ambapo sisi tumezaliwa na Mungu, Mungu mwenyewe naye ni mtakatifu. Hivyo hivyo hata nasi ni watakatifu milele. Mti wetu ni mti Ambapo sisi tumezaliwa na Mungu, so matunda yetu pia yafaa kuwe mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mungu ndiye aliyetuzaa, na yeye vile ni mwema, hata nasi ni wema, sisi pia ni watakatifu vile yeye alivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba wewe ni mtakatifu wa kweli milele. Ile utakatifu huo hautegemei umefanya nini au umeacha nini, bali unatokana na kuzaliwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba utakatifu wetu hautegemei umefanya nini ama umeacha kufanya nini ama umefanya nini, hapana, bali unatokana na kuwa sisi tumezaliwa na Mungu.
Mm. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba utakatifu wetu hautegemei matendo yote yale, bali unatokana kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu, na vile Mungu alivyo ndivyo sisi tulivyo. Asili yetu ni Mungu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba asili yetu ama sisi tumetokana na Mungu, kwa hivyo sisi tunao ile asili ya Mungu milele, kwamba hakuna siku hata moja ambayo itakuja kubadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile Mungu alivyo ndivyo nasi tulivyo. Mungu hakuna siku ile anabadilika, leo akuwe hivi ama aseme hivi, kesho aseme hivi, hamna. Yeye ni mtakatifu milele, hata nasi tuliozaliwa na yeye tu hivyo milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala haitegemei tumeacha kufanya nini ama tunafanya nini, haitegemei matendo yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Asili yako haibadiliki, wewe uko mtakatifu kweli milele, uko hivyo milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Asili yako haibadiliki kabisa. Hivyo narejelea pale kusema kwamba asili yako haibadiliki kabisa, maanake umezaliwa na Mungu na Mungu yeye yuko hivyo milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Yeye hakuna siku atabadilika. Sisi ni asili ya Baba yetu milele kwa sababu tumezaliwa na yeye na tuko vile alivyo mkamilifu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi asili yetu ni Baba yetu milele, na yeye hivyo ndio ametuzaa hivyo, na yeye yuko hivyo hivyo milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba yeye habadiliki kabisa. Yeye vile alivyo ndivyo nasi tulivyo. Hii ndio asili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tuliona katika fundisho ya kitambo kwamba Baba ndiye alituzaa naye alitujua tangia tuumbwe katika tumbo za mama yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
So vile alivyo ndivyo nasi tulivyo. Hakuna kitu kinachoweza kutoa kwenye asili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo hakuna kitu kinaweza kutoa kwenye asili yako. Wewe ni mkamilifu na wewe ni mtakatifu wa kweli milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kutoa kwenye asili yako.
Yes.
Ila asili yako ya uungu ndani yako, hakuna kitu kinachoweza kubadilisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwamba wewe uko hivyo milele kabisa, vile Mungu alivyo. Vile maandiko imetuambia kwamba sisi tumetokana na Mungu naye Mungu ndiye ametuzaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba matunda yetu yakaweze kuwa mema vile Mungu alivyo, maana yeye ndiye ametuzaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tukaweze kuenenda katika mwendo ulio mwema, basi na watu wataweza kututambua kutokana na matunda yetu.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Matunda yetu vile alivyo mazuri, pia watu wataweza kututambua sisi ni watu wa aina gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo tuzae matunda mema, ambapo ndio matokeo yetu. Ile matokeo ndio itaweza kutufafanua sisi ni watu wa aina gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tukiwa watu waovu, pia matendo yetu pia yatakuwa maovu, na watu wataweza kutuainisha kwamba sisi si wema kabisa. Lakini sisi waliozaliwa na Mungu tukaweze kuenenda katika tukaweze kuenenda katika njia safi, tukaweze kuzaa matunda ambao ni mema kabisa.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwamba nimesema asili yetu ni Mungu milele, wala itegemei ulitenda nini ama unafanya nini. Hapana. Asili yetu haiwezi kuwa ikabadilika, kafika mahali ikabadilika. Hapana. Vile Mungu alivyo ndivyo nasi tulivyo. Mungu haiwezi kabadilika hata siku moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye yuko vile vile mtakatifu, ana upendo, hata nasi yafaa tuwe na upendo, na tuko hivyo hivyo siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni asili ya Mungu 100%. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba wewe ni asili ya Mungu 100%. Yaani hakuna kitu kinachoweza kinapungua ile percentage yako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba vile Mungu alivyo kabisa, hivyo ndivyo wewe ulivyo, maana umezaliwa na yeye. So matunda yako pia yatakuwa mazuri, maana wewe umezaliwa na Mungu ambaye pia yeye amejaa wema na neema. Bwana asifiwe.
Amen.
So napaswa kuwa hivyo. Wewe ni mkamilifu vile yeye alivyo mkamilifu, wala hakuna kitu chochote kinaweza kubadilisha. Hii ndio asili yako. Asili yako imetokana na Mungu. So kile unachotenda hakitaweza kuchangia ati kwamba wewe unafanya hivi, manake ati wewe unafanya hivi ama ufanye hivi. Isiyo ndio asili yako. Asili yako yani haitegemei umefanya nini ama ufanye nini. Asili yako inatokana kwa maana wewe umezaliwa na Baba. Vile alivyo mkamilifu, hata nawe uko hivyo mkamilifu. Alivyo mtakatifu, pia wewe uko hivyo mtakatifu. Alivyo wa milele, pia nawe basi wewe uko hivyo milele. Hauko hapa leo ati kesho unaenda, hapana. Wewe uko hivyo siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Point nyingine iko hapa kwamba sisi asili yetu ya Baba yetu milele, kwa sababu tumezaliwa na yeye na tuko kama vile alivyo yeye mkamilifu milele. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwamba sisi tumezaliwa na yeye na tuko hivyo vile yeye alivyo mkamilifu milele. Hakuna siku hata moja kwamba tutakosa ile ukamilifu ama ile utakatifu wa Baba ndani yetu. Tulipomwamini ndipo tulipozaliwa na yeye. So tukaweze kuenenda kukuzaa matunda mema vile nasi tulivyo wema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo iwapo wenzetu kule wataweza kutuona waweze kututambua kwa matunda mema, maana sisi ni wema na tumezaliwa na Baba aliye mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamaliza kwa kusema kwamba sisi ni asili ya Mungu 100% Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo sisi ni wasafi vile Mungu alivyo msafi. Sisi ni wakamilifu vile Baba alivyo mkamilifu. Sisi ni watakatifu vile Baba alivyo mtakatifu, maana yeye ndiye ametuzaa. So tukaweze kuenenda katika hali hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na somo fupi sana, hivyo ndivyo Baba alivyonijalia kunena siku ya leo.
Amen.
Naomba.